Mtazamaji, karibu katika makala hii tukiangazia mfumo wa stakabadhi ghalani na umuhimu wake. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini kutoka Wizara ya Kilimo, jina langu ni Matias Kanali. Karibu. Bila shaka, stakabadhi ghalani sio neno geni masikioni mwa Watanzania walio wengi, hasa wale wanaoishi katika mikoa ya Mtwara, Lindi, Pwani, Singida, Kilimanjaro pamoja na mkoa wa Morogoro. Wakati wakazi wa mikoa ya Mtwara, Lindi na Pwani wakiutambua mfumo wa stakabadhi ghalani kwa sababu ya zao la korosho, halikadhalika mazao mengine kama vile zao la ufuta. Mfumo huo unatumika katika mkoa wa Singida kwenye zao la alizeti, Kilimanjaro unatumika katika zao la kahawa na mkoani Morogoro kwenye zao la mpunga. Huu ni mfumo wa kukusanya mazao pamoja kwenye ghala maalumu lililosajiliwa na serikali kwa lengo la kuyauza kwa bei ya ushindani. Katika mfumo huo, asasi za fedha zinaweza kutoa mkopo kwa dhamana ya mazao hayo yaliyohifadhiwa kwenye ghala na malipo ya wakulima yanafanywa baada ya mazao hayo kuuzwa. Kabla ya mfumo huo kuanza kutumika, wafanyabiashara walikuwa wananunua korosho moja kwa moja kutoka kwa wakulima kupitia bei dira. Bei dira ni bei ya kujipanga kibiashara tu, bei halisi hupatikana sokoni. Bei dira sio mkataba kati ya chama cha msingi na wakulima. Wakulima hugawiwa fedha zao baada ya kulipwa gharama za mauzo. Katika utaratibu huo, wakulima walikuwa wakipunjwa malipo kutokana na ukweli kwamba wafanyabiashara walikuwa wakitumia vipimo vyao ambavyo vilifanya wakulima hao walipwe bei sawa au pungufu ya bei dira. Katika utaratibu wa stakabadhi ghalani, mkulima anapoweka mazao yake kwenye ghala, anakuwa bado anayamiliki mazao hayo mpaka yatakapopata mnunuzi wa mwisho. Katika kutazama mafanikio ya mfumo wa stakabadhi ghalani, Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda tarehe 5 ya mwezi Juni mwaka 2021 alishiriki na kushuhudia chama kikuu cha ushirika cha Lindi Mwambao kikisimamia mnada wa pili wa zao la ufuta kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani kwa mafanikio makubwa uliofanyika katika kijiji cha Luhokwe kilichopo kata ya Mnolela, halmashauri ya Mtama, mkoani Lindi.
Na nimeambiwa mtu akija hapa akisema nafuta stakabadhi ghalani mtampiga mawe. Uongo kweli? Kwa hiyo nashukuru sana kwa fursa hii. Leo nakuja Lindi, nakuta Lindi Mwambao imesimama, inasimamia korosho, inasimamia ufuta, mambo yanaenda vizuri. Sasa ni zamu yetu kuja kwenu kujifunza namna ya kuendesha ushirika. Kwa hiyo tatafuta wakati tuje tuone viongozi na ni wakulima mnavyokaa na wakulima na kupanga ushirika, kwa sababu nguvu ya mkulima, hasa mkulima mdogo, ni ushirika. Ukiingia mwenyewe sokoni utaumia. Tumeona Ruvuma ufuta bei inakwenda vizuri. Mnada mmoja ulifika, wakulima wakasema hatukubali bei hiyo, wakakataa kuuza, wakaondoka. Ulivyorudiwa bei ikaongezeka. Ukienda mwenyewe sokoni huwezi kukataa. Wewe ukikataa, jirani yako atauza. Kwa hiyo kupitia ushirika tuna fursa kubwa sana ya kunyanyua hali ya maisha ya wakulima wetu na kuwachagiza kulima vizuri zaidi ili wavune zaidi. Na ni njia nzuri sana ya kutafuta soko, kwa sababu na mnunuzi kuja kununua kwa mtu mmoja mmoja lazima kuwe na sehemu ya kukusanyia, au sio jamani? Kwa hata tukisema stakabadhi ghalani wanao ambayo haijafanya vizuri, lakini lazima kuwe na sehemu ambayo mkulima mnunuzi anakuja ananunua. Kwa hiyo nashukuru sana kwa swala la ushirika. Leo tumekuja hasa kwa ajili ya kikao cha bosi wetu Waziri Mkuu. Nyie wote mnasubiri matokeo ya mnada, sitopenda kuwapotezea muda. Kwa hiyo swala la ufuta ni muhimu. Mkoa wa Lindi ni wa pili kwa uzalishaji wa ufuta Tanzania. Mkoa wa kwanza Morogoro, lakini nyie hamko mbali. Morogoro anazalisha 20% ya ufuta wote hapa nchini, ambayo ni wastani wa tani 260,000.
Ndio wastani tunaozalisha sasa hivi, na tunatuingizia bilioni 266 fedha za kigeni. Kwa hiyo nyie hapa Lindi ni 15%, Mtwara 14%, Pwani 14%, Mtwara 10%, na basi na mikoa mingine kidogo, Dodoma, Katavi na Mbeya. Kwa hiyo kwenye mazao haya makuu ambayo yanaibuka, ukiacha korosho ambayo Lindi ni mkoa wa pili, na hapa hata ufuta nyinyi ni wa pili, na mnakwenda vizuri sana. Sasa hizi nikizungumza na wanunuzi wanataka kuja Lindi, na sio ufuta huku mzuri zaidi. Kwa hiyo nawapongeza sana, tuendelee kulima kwa bidii. Mazao ya mafuta sasa hivi tutayapa umuhimu mkubwa, kwa sababu mafuta tunatumia. Japo mafuta yanayotokana na ufuta ni bei ya ghali. Ufuta huu wote tunauza China karibu wote, na tunauza Japan. 99.5% ya ufuta unaolimwa Tanzania unauzwa nje. Basi tukiuza huko tunapata na hela za kununua mambo mengine, hata kama ni mafuta ya kula. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa kazi nzuri, tuendelee na moyo huo huo, tudumishe ushirika. Ushirika ndio njia pekee ya kutukomboa, na ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema vizuri sana, nyenzo pekee ya kumkomboa mkulima mdogo, mfugaji mdogo na mvuvi ni kufanya kazi kwa ushirika, na nyie mmetuonyesha mfano. Asanteni sana. Ushirika Lindi oye!
Mbunge wa jimbo la Mtama Mheshimiwa Nape Nnauye alishiriki katika mnada huo na akizungumza na wananchi ambao pia ni wapiga kura wake, alisema kuwa mfumo wa ushirika na stakabadhi ghalani umekuwa mkombozi kwa wakulima katika mkoa wa Lindi, kwani umewahakikishia wananchi bei nzuri ya mazao yao ikiwemo zao la korosho.
Kwa hiyo waziri, tunakushukuru, asante kwa kutenga muda wako wa kuja kuona namna mnada unavyoendeshwa, na najua ulisikia kelele bungeni juu ya huu mfumo. Sisi kwetu huu mfumo unaenda vizuri, unaweza kuwa na mapungufu hapa na pale, lakini kwa ujumla wake mfumo unakwenda vizuri, na ndio maana tuliposikia wenzetu wanasema futeni, tukasema sio mikoa yetu, mikoa yetu mambo yetu kidogo tofauti na ya kwao. Sisi kwenye korosho na kwenye ufuta, mfumo huu wa stakabadhi ghalani, mfumo wa mnada ndio mfumo ambao umetuhakikishia bei nzuri, tofauti na mwanzo. Mwanzo bei ilikuwa kidogo ina shida, lakini hii ya mnada wanashindana hadharani peupe, imetuhakikishia kidogo bei nzuri, na leo utaona hapa jinsi wanavyoshindana na mambo yanavyokwenda. Na mbele yake niseme kwa niaba yenu, tumepata bahati ya kuwa na waziri mwelewa, waziri mpole lakini mkali kwa mambo ambayo hayana maana, na hata bungeni hoja zetu nyingi sana amekuwa akitusikiliza ndani ya bunge, lakini hata nje ya bunge. Na mimi kwa niaba yenu nimshukuru sana waziri, na nadhani vizuri tukampigia makofi eti. Nyinyi mnajua mambo haya ya kilimo ambavyo yamekuwa yakienda wakati mwingine yakisuasua, na wizara hii mawaziri wengi hawakai sana kwa sababu ya mikiki mikiki ya wizara, lakini huyu naamini atakaa muda mrefu, maana ni msikivu na anafanya vizuri. Na mimi mmenisikia bungeni nikimpongeza, hata kama kuna wakati unamsema sema abadilishe mambo, lakini yako mambo mengi mazuri anayafanya, na ni matumaini yangu kwamba anaiongoza wizara vizuri, tutamuunga mkono. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hili ni tamko la wanamtama, tunakuunga mkono katika jitihada za kuhakikisha mkulima anapata haki yake, na kwenye bajeti umetuambia kuongeza tija na kubadilisha maisha ya watu kupitia kilimo chao.
Historia ya stakabadhi ghalani inaanza na dhana ya ushirika ambapo watu hujikusanya na kuunganisha nguvu zao kwa ajili ya kujiletea maendeleo endelevu. Mrajisi mkuu wa vyama vya ushirika na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania Dr. Benson Ndiege amesema kuwa changamoto zote zinazoikabili sekta ya ushirika zitaendelea kutatuliwa ili kuimarisha sekta hiyo.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba hili halitakuwa tatizo tena, badala yake itakuwa ni mfano mzuri na itakuwa sasa hata maeneo yale Mheshimiwa Mape ambayo yanaonekana kuna changamoto, kutokana na mfano wa Lindi Na maeneo mengine ambayo yanalima ufuta itakuwa ni rahisi kupeleka mfumo huu kwenye maeneo mengine. Lakini kuna lingine ambalo linakuwa linajitokeza ni ubora. Tunaamini kwamba Lindi Mwambao pamoja na viongozi wake kabla ya kuuza kuingiza kwenye catalog mzigo wowote wamejiridhisha na ubora. Hatutaki kuona wanunuzi baada ya mnada, baada ya kuchukua mzigo wao, aidha kuna ubora umepungua kulingana na kile walichokuwa wameahidiwa, au mzigo ni mdogo kuliko kile ambacho wamenunua kwenye mnada. Kwa hiyo vyama vikuu Lindi Mwambao pamoja na vyama vingine hatutegemei kuona kitu kama hicho. Na sisi kama serikali, mfumo huu ni huria, mnafanya wenyewe, mnalipana wenyewe, lakini inapotokea changamoto kama hiyo, basi serikali itaingiza mguu kando, na Tume ya Maendeleo ya Ushirika iko makini kwenye hili. Mheshimiwa Waziri, kwa siku ya leo mnada huu tunauza kilo 3,728,417. Nadhani ni kati ya minada mikubwa, na mimi nisichukue nafasi ya kusema sana. Naamini kwamba baada ya kuona hali hii wakulima hawa, na kama waziri wa kilimo utakuwa na mengi ya kuongea pamoja na ufuta wenyewe pamoja na mnada wenyewe ambao tumehudhuria siku ya leo.
Mtazamaji wa kipindi hiki maalum hii leo tunamulika umuhimu wa mfumo wa stakabadhi ghalani ambao umekuwa chachu kwa kiasi kikubwa kabisa ya kuwasaidia wakulima hapa nchini, na tunatazama uwazi katika ufanyaji biashara wa zao la ufuta mkoani Lindi, kuanzia hatua ya kwanza hatimaye maamuzi ya wakulima kuuza zao hilo wao wenyewe pasina kushinikizwa.
Nitasoma zile bei za juu ambazo endapo wakulima watakuwa wamekubali, mzigo huu utakuwa umechukuliwa na hizo kampuni. Bei zingine ziko chini, kwa hiyo sitazisoma kwa maana ya kwamba zitakuwa hazipati mzigo, kwa maana bei zao ziko chini. Ndugu mgeni rasmi, nitaanza na ghala la Buko. Ghala la Buko ambalo lilikuwa na tani 1533 na kilo 242. Kampuni ya kwanza ambayo ilionekana kuwa na bei ya juu ambayo iliomba katika ghala hilo ni kampuni ya Disgotic ambayo iliomba tani 90 kwa bei ya shilingi 2339. Alikuwa ameomba Buko au Nangurukuru. Lakini pia kampuni iliyofuata ni kampuni ya Export Trading ambayo nayo iliomba Buko tani 400 kwa bei ya shilingi 2315. Kampuni iliyofuata tena ikaomba tena Disgotic tani 120 kwa bei ya shilingi 2303. Pia kampuni nyingine ni kampuni ya Afrisha ambayo pia iliomba ghala hilo la Buko tani 200 kwa bei ya shilingi 2292. Kampuni iliyofuata ni kampuni ya SM Holding ambayo iliomba tani 115 kwa bei ya shilingi 2270. Ndugu mgeni rasmi, hii kampuni ilikuwa imeomba ghala lolote. Kwa hiyo kulikuwa na kampuni zingine, lakini bei yake ikaonekana bado iko juu. Kwa hiyo akawa kwa upande wa Buko anaweza kuchukua hizo tani 115. Kampuni iliyofuata ni kampuni ya HS Impex ambayo nayo ilikuwa imeomba tani 500 kwa bei ya shilingi 2255. Kampuni iliyokuwa inafuata ni kampuni ya RBST. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyosikia, ipo kampuni ambayo iliomba mzigo wote kwa bei ya shilingi 2253 ambayo ni kampuni ya RBST. Kwa hiyo kama nimekwisha kusema kwamba kwa vile aliomba mzigo wote, lakini ukiangalia na bei ambazo zinakuwa zipo, tunaweka sehemu ambazo wataweza kupata mzigo. Sasa kwa mujibu wa mzigo wetu ambao tulikuwa nao katika ile ghala tani 1533 zilishachukuliwa na hizi kampuni za juu. Kwa hiyo kwenye hili ghala atapata tani 108 kwa bei ya shilingi 2253. Kwa hiyo ghala hili bei yake ya juu itakuwa 2339 na bei ya chini itakuwa 2253 endapo wakulima watakubali kuuza, na hapo mzigo huo utakuwa umekwisha, licha ya kwamba kuna bei zingine ambazo zilikuwa zinafuata. Lakini kwa mujibu wa mzigo wetu kuna tani 1412, tukitoa hizi tani 500 inabaki tani 912. Kwa hiyo kampuni ile ile ambayo ilikuwa imeomba mzigo wote, kwa vile haujatimia, kiasi kilichobaki katika ghala hili Tani 912 na kilo 475 atachukua kampuni ya RBST kwa bei ya shilingi 2253. Hivyo ndugu mgeni rasmi, bei ya juu kwa ghala hili la Nangurukuru itakuwa 2371 na bei ya chini itakuwa 2253. Kwa mnada wetu huu wa leo, bei ya juu kabisa itakuwa ni shilingi 2371 na bei ya chini itakuwa 2253. Nitamrudishia mwenyekiti aweze kuwahoji wakulima kama wanakubali kuuza au la, kwa mujibu wa bei za leo. Asante sana.
Kazi ya kwangu sasa ni kuwauliza wakulima hawa kukubali au kukataa kuuza ufuta ambao tumeunadi kwenye mnada wa leo. Ndugu zangu wakulima, bei ya juu kwa mnada wa leo ni shilingi 2371 na bei ya chini ni shilingi 2253. Swali kwenu, tuuzi tunauza? Asanteni sana.
Kadhalika, wakulima waliouza ufuta wao katika mnada huu wameiomba serikali kutoa elimu katika zao la ufuta pamoja na kuongeza msisitizo kuimarisha upatikanaji wa pembejeo katika zao hilo ili kuongeza tija na uzalishaji.
Ali Mohamed Mkung'unda maarufu Pongo.
Ehe, zungumzia hali ya mnada uliojitokeza leo.
Hali ya mnada wa leo mimi nasema kwamba umefanya vizuri, lakini pia nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimuombe waziri wa kilimo kwamba zao hili la ufuta pamoja na korosho wadau wake 80% tumekosa elimu. Sasa kama tumekosa elimu na wauni tunao wengi katika kilimo, hususan kwa mfano kama vile ufuta watu wanatangaza nchafu, kauli wanaipata wapi sisi hatujui. Lakini pia tunapofikia msimu wa korosho huwa tunatoa korosho safi, mwisho wa siku tunaambiwa korosho zenu chafu, tunapewa korosho chafu, tunashangaa kwamba zimepatikana wapi na wakulima gani.
Kwa jina naitwa Hawa Selemani Kanangwa, ni mzaa wa Luokwe. Nashukuru kwa bei ya leo ya ufuta iliyotokea, ni bei mzuri sana naridhika nayo. Natumaini tutaendelea vizuri. Asante sana. Nashukuru, ni mfumo mzuri sana, unatuletea faraja ndani mwetu.
Kasim Hassan na Mkundu. Nimshukuru Mwenyezi Mungu, nimeshuhudia mnada na bei kimsingi tumeipitisha na tumeridhika nayo, isipokuwa naiomba serikali sasa, kwa sababu sisi wakulima hasa kwenye maeneo yetu ya kusini tumekuwa tukitegemea mazao mawili, korosho pamoja na ufuta. Tumeiona serikali kwa mara ya kwanza ikiwa inapambana na iko kwenye mchakato kuhakikisha kwamba wakulima wanapata pembejeo, lakini pia wakiwatetea kwenye makato na mambo mengine. Sasa nawakumbusha pia serikali kwamba tunapozungumzia ufuta ambao kwa mujibu wa kauli ya waziri amekubali kwamba inailingizia taifa pato, basi wajue pia ufuta unahitaji pembejeo. Kwa hiyo wakati wanajipanga kuhakikisha wanatafuta pembejeo kwa kwenye korosho, basi waamini pia kwamba kwenye ufuta nako pia ziko pembejeo. Kwa hiyo tunaomba sasa sisi wakulima tutapata shida sana. Kwa mfano ufuta, unapozungumzia ufuta una changamoto nyingi, una magonjwa mengi. Unaona bwana? Kwa hiyo serikali tumeiona tu ikipambana kwenye soko peke yake. Kwa hiyo tunataka sasa serikali nayo pia iimbe na ipambane kwenye swala la pembejeo kwenye ufuta.
Katika mnada huo, Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda ameshuhudia wakulima wakikubali kuuza jumla ya kilogramu 3,728,417 za ufuta, ambapo kampuni 17 zilishiriki huku kampuni 7 ndizo zilizoshinda ununuzi huo. Jumla ya wakulima 417 walikubali kuuza ufuta wao kwa bei ya juu ya shilingi 2371 kwa kilo moja na bei ya chini ya shilingi 2253 kwa kilo moja. Mahitaji ya wanunuzi yalikuwa ni jumla ya kilo 10,783,417. Hata hivyo, Waziri Mkenda amewapongeza wakulima kufanya mnada mzuri na hatimaye kufanikiwa kupata bei nzuri.
Kwa nguvu za wakulima wanaungana kuchagua bei ya mazao yao, na hapa watu kwa kauli moja wamekubali kuuza. Naamini na sehemu nyingine zote ambazo swala la stakabadhi ghalani na mnada linawezekanika, tutakuwa tumejifunza kitu, na naamini tulichojifunza kutoka hapa kitasaidia maeneo mengine kufanya mnada mzuri kama huu. Ndugu zangu, nawashukuru sana, hongereni sana. Na Lindi Mwambao, mmekuwa mwalimu mzuri sana kwangu, kwa hiyo nawashukuruni sana. Ushirika oye!
Tusikie basi bei ilikuwa nzuri. Ushirika oye! Asanteni, Mungu awabariki sana.
Hadi kufikia hapa, mtazamaji, mimi sina la ziada. Bila shaka umejifunza kwa kiasi kikubwa umuhimu wa ushirika, lakini umuhimu wa mfumo wa stakabadhi ghalani. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini kutoka Wizara ya Kilimo, jina langu ni Mathias Kanali, nikutakie tu wakati mwema.